Dada, miaka takriban 20 kama ulivyosema wewe, 4A9 hii ni mara ya ngapi?
Four.
Dawa yetu umetumia kwa muda gani?
Ndio nilikuja hii tarehe 24
Leo ni siku ya ngapi?
Ya 6.
Siku ya 6.
Leo tarehe 30. Maana nilikuja kuanza Alhamisi, nilikuja Jumatano.
Kuna tofauti gani ya miaka hiyo ambayo wewe umetumia vidonge kwa kipindi kirefu na tofauti ya siku 7 au 8?
Tofauti siwezi nikajua, maana tena si nilikuwa naendelea kumeza na dawa.
Huwezi kuona tofauti. Unakitumia kitu takriban siku 7, 6, huoni tofauti yote.
Sijaona, maana hapa nikawa kama na malaria, nikaendesha basi, yani sasa sijaelewa mpaka ni ngupo.
Grupu lako la dawa ni grupu gani? Oh.
Sasa sijajua na hili dawa ni
Nikuulize maswali mawili tu kwa sababu kila ninapokutizama sioni kama nitapata maswali kutoka kwako. Labda nijaribu tu maswali mawili. Katika kipindi chote ambacho umekaa unatumia ARV, una kumbukumbu sahihi ya kipimo cha maabara kinachoonyesha hali yako ambacho ulifuatilia angalau kwa mwaka mmoja katika miaka yote hiyo 20, angalau mwaka huu mmoja ulifata taratibu au ulikuwa na taarifa za vipimo juu ya afya yako na juu ya dawa ulizokula,
yaani kwamba wingi wa nini ile CD4 au CD4.
na vipimo vyote ambavyo unavyojua wewe, yaani kwa muda wa mwaka mmoja. Umesema una zaidi ya miaka 20.
Kama vile.
Sawa. Katika miaka yote 20 kuna mwaka ambao unasema huu nilikuwa makini kwa kupata taarifa?
Hapana.
Hakuna. Ikitokea umepona, unachukua hatua zipi?
Namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu. Wewe una la kuniuliza? Maana mimi sina. Kama miaka 20 huna taarifa ya afya yako, nikuuliza nitakuwa nakuonea dada yangu kweli.
Yaani sina kwa kweli, yaani siwezi sema
Kwa hiyo ni wewe kama unalo la kuniuliza mimi, nikupe nafasi uniulize, ila mimi la kuuliza siwezi kulipata, nitakuwa nakuonea.
ila yapo, ila utanionea.
Yes. Kwa hiyo bora nisikuonee, wewe kama unalo niulize.
Yaani mimi kama tu nilivyosikia, nikasikia kwenye TikTok watu nini nini, na nikasema ngoja niende. Nakumbuka kama sijui ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi sijui, nilikupigia simu ukaniambia hicho kiasi, nikasema da, ngoja nitafute hela, nikipata nitakuja. Kweli hapa Mungu kasaidia nikapata, ndio vile nikaja.
Mimi nimeuliza swali, kutizama huko na tizamo sana. Chukua kipimo chako. Nimekutibu kwa muda wa siku 6.
Mbona kumekuwa hivi sasa?
Sijui sasa, tizama wewe, mimi nakupa
Ngoja kwanza sana mimi nikuulize.
karibu.
Na maana hapa nilivyokuwa naendesha, labda hii dawa inapelekea pia na kuendesha au?
Mimi mtu akitumia dawa yetu akipata kuharisha huwa anafarijika. Makile sumu yote inakuwa nimeflash. Na hasa watu wa group O.
Kumbe ningejua nisingenunua dawa ya kuzuia.
Na umekula manyangara muda mrefu sana. Kwa hiyo
Yani
unasali sehemu gani?
TAG.
Roman Catholic na TAG ni watu wanafanana au wako tofauti? Maana hapo unapo
Yaani kwa Anglikana na nani ndio wanafanana
Anglikana na
na Roma.
Kuna sala huko kwenu ya shukurani? Roma najua na sala ya shukurani. Huko kwenu mna sala ya shukurani?
Hata kule kuna na shukurani. Kuna fungu la kumi, kuna kumshukuru Mungu.
Sasa wewe nenda ukitoka hapa nenda kanisani upeleke sadaka kwa kumshukuru Mungu. Ndio ushauri wangu. Alafu nitakupa miezi 3, tumia dawa mara moja, alafu tutapima kipimo cha mwisho kwa kuagana.
Dawa zile sinazo niendelee.
Acha kwanza jazba, twende taratibu. Acha tusikilizane. Miaka mingi umeishi na VVU. Umetumia dawa muda mfupi sana.
Ndiyo.
Tumepata negative pure sana. Nakupa miezi
3.
3. Tujiridhishe. Ili nikisema kabisa we negative nisiwe na mashaka.
Mashaka.
Baada ya miezi 3 tukapata negative katika vipimo vyako, mimi na wewe mkataba wangu utakuwa umeishia hapo. Mpaka hapo sijaeleweka? Nimeeleweka.
Kama sijakuelewa vizuri sijui, ila umenieleza kwamba niendelee na dawa miezi 3.
Katumie dawa, malize dozi. Sawa. Unaweza ukatumia mara hizi au mara hii, kwa sababu sio mgonjwa tena.
Kweli.
Nafikiri ni damu yako. Mimi nilichofanya ni kurekodi tu, au nimeweka ya kwangu? Mimi nimerekodi ushahidi tu, na mstari umetoka, kila mtu ameuona. Nimechukua evidence tu hapa. Mtu akiniambia nitaambia damu hii hapa, kipimo hichi hapa, nimerekodi. Kazi yangu ilikuwa ni kurekodi tu. Sasa nakupa miezi 3. Lengo la kukupa miezi 3 ni mimi kujiridhisha kwa wewe kweli ni negative. Ndio nasema kama una swali niulize. Mimi sina maswali ya kukuuliza kwa sababu nyingi sana nikuuliza nitakuwa sikutendei haki. Sasa wewe kama unalo niulize mimi.
Mimi swali langu sasa limebaki huko kwenye dozi sasa ya dawa.
Dozi ya dawa ipi?
Zile nilizonazo nilizochukua.
Endelea kuzitumia.
Niendelee.
Sawa. Kwa namna hizi,
Mbili.
aidha asubuhi au jioni.
Jioni.
Kwa sababu na usiende kama hivyo, kwa sababu sio mgonjwa tena.
Nisiende kama nilivyokwenda hivi. Asante. Nipige picha au?
Muhimu si story yako. Sasa mimi na wewe, au nikuache kwanza upige picha, sije nikasema yakapotea.
Twende tu.
Sio tukachanganya. Ukatoe sadaka, sio mshukuru Mungu tu.
Sadaka ya shukrani naitoa.
Utatupa, chukua na ile box lake, tupa pale.
Liko wapi?
Ile hapa.
Hili.
Shika vizuri siangu.
Hili.
Inuka, inuka, inuka. Chukua hiyo hapo vizuri. Shika vizuri.
Hivi vyote tu.
Vyote hivi. Haya, kama una swali lingine mawili yapo, kama hayapo tu nikuruhusu dada. Kama yapo niulize.
Kwa hiyo saa hizi kwa mfano ikatokea dawa gani ile wanasema unga ukiisha nichukue. Ndio hivyo ndio hauna vizuri.
Haya.
Asante.